Wairimu ni mwanafunzi wangu. Tumekaa na Wairimu for the long 8 good years. Na the moment tulikuwa na Wairimu pale kazini town, Wairimu amejaribu njia zozote zile tukiwa na msimamo moja. So Pastor Ben, ningependa kukuambia kitu moja. Hiyo majina tatu umetumia hapa, hekima, authority na heshima. Hiyo vitu yote sina shaka yoyote. Nimewekelea mchana wangu mkono, mimi kama chairman yake pale town, uendelee na jambo yote.
Asante.
Hakuna aibu hata kidogo. Hakuna aibu washirika wa hii kanisa, sina aibu. Huyu ni mtoto wangu for the last 8 good years na amenipangia chama mingi sana. Tulikuwa na chama moja tukapata shida moja kubwa sana. Ile pastor alisema, kwa wakati umeamuliwa uwe unaongoza mahali, lazima upatane na mashida mingi sana. So tulijaribu kutafuta jina ya hiyo chama, lakini wakati tulienda sisi wote, Wairimu alikuja na hiyo jina ya chama inaitwa Blessings. Na hiyo chama imeenda mbali.
Amen.
Tumetembea kila mahali Kenya hii. So Pastor Ben, ningekuomba kidogo, tuko na washirika pale wawili wa hiyo chama. Jamani, simameni muibu tu, muaibu tu sababu.
Wasimame tu hapo walipo kwa sababu ya muda. Thank you very much.
So sina aibu mbele hapa kusema Pastor Ben, wekelea Madam Wairimu mkono, hata kuna wengine wachungaji.
Yes. Asante. Asante. Haya, Muthoni, maneno machache mama yetu.
Atungatĩri
Anaitwa Hana Muthoni.
na ũyũ nĩ cousin yakwa Irimũ,
Huyu ni binamu wake Wairimu,
ma nyina mami wake na mami wakwa nĩ a nyina ũmwe.
mama yake na mama ni mama moja,
Nĩkĩo nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire tondũ mami witũ nĩwe irigithathi,
ndiposa amemsimamia, maana mama yake ni mzaliwa wa kwanza.
na ndingĩenda kwaria ũhoro wa Irimũ. Wairimu nĩ ũteithio mũciĩ witũ,
Na ningependa kuongea mambo ya Wairimu. Wairimu ni msaada kwao,
nĩ mũtungatĩri o nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ,
ni mtu mchungaji hata bomani kwao.
bamĩrĩ-inĩ itũ yothe hatirĩ handũ arĩ aga,
Katika familia yao hakuna mahali ambayo kosa, na hujitolea kwa njia kubwa,
na nĩ erutagĩra na njĩra nene, na tũtirĩ twamenya atĩ nĩ akinyĩte kĩwango gĩkĩ.
na hawajajua kwamba amefika hicho kiwango alicho.
No rĩrĩa ambĩrĩirie gũtwĩra atĩ nĩ arahunjia,
Alianza kuambia kwamba anahubiri,
nĩ twaugire Ngai arogocwo, nĩ tondũ nyũmba itũ nĩ yauma mũtungatĩri.
akawakamsifu Mungu, maana nyumba yake kumekuwa na mtumishi.
Na ũndũ ũcio tũkĩra Ngai nĩ wega, na tũkĩambĩrĩria gũthaitha Ngai.
Hilo jambo akamwambia Mungu ni vyema, na wakaanza kumsihi Mungu.
Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twamũneana kĩgongona-inĩ.
Na siku ya leo wamepeana kwa madhabahu, hivyo anawashughulikia, ashughulikie Mungu vile na hudumia watu wa nchi, maana si hapa ataenda mbali.
O ũguo atũtungatagĩra, atungatĩre Ngai na atungatĩre andũ a bũrũri ũyũ, nĩ tondũ to gũkũ nĩ egũthiĩ kũraihu. Nĩ twamũneana na ngoro theru,
Wamepeana kwa
Asante.
arathimĩke.
Mungu, kubarikiwa na Mungu.
Mwathani arogocwo.
Bwana.
Amen. Haya, asante. Tuwapigie makofi mazuri. Asante bana. Hapa Ark of Apostles huwa tunashangilia na ni vizuri kushangilia kwa matendo mema. Family mumekiri kwa mioyo mpaka rafiki ambao anafanya kazi na yeye ya kwamba sasa ni mteue Winnie awe mchungaji katika madhabahu ya Mungu. Si ni kweli? Tarugama inyuothe, usimameni marafiki na jamii, na wengine wakae chini. Tarugama Winnie na mũrũgamĩrĩri wako mara kuendelea. Anaingia katika zizi la Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Mulikuwa mumezoeana na kujuana vile majuana, lakini leo ni vizuri niwaambie kuna uhatari, kwa sababu sasa mkicheza na mafuta, mafuta inatetewa na Mungu. Ndĩamũrũgamia ndĩmwĩre, na nĩkĩo ndahoya rũtha kũrĩ inyuĩ, nĩ mũkamworota, nĩ mũkamũhũra. Atakapokuwa kazi ya Mungu mtamsupport, na maana najua kwamba hatakaa hapa sana, ataenda mahali anatumwa na Mungu, mtamsupport. Nĩ mũkamũhũra, nĩ mũkamũruma, mtamuinukia. Kwa hivyo kwa mioyo yenu ni mwetikira, maana leo atakapoteuliwa muangalie sana, sababu atakuwa mtu ambaye ni tofauti. Ni Wairimu yule mnajua, lakini hatakuwa kawaida. Sawa sawa, ugumungikamuruma mungikamworota. Musa alipiganiwa na Mungu wakati Haruni na Miriam walizungumza kinyume, si ni kweli? Kwa hivyo usipatwe na ukoma, ndukananyitwo nĩ mangũ uge mũtungatĩri akĩamũra ndatwĩrire. Kuorota maguta nĩ huwa, hata mzaa na mafuta ni shida. Sawa sawa, asanteni, ketini chini. Tunaweza pigia makofi hawa jamii, wameniruhusu Wamekubali wachungaji, sasa tuteue Mchungaji Winnie aingie katika zizi la shamba la Mungu akiwa mteule wa Mungu. Sawa sawa. Sasa tunaenda upande mwingine wachungaji, tumwalike Mchungaji Karare akuje na chombo chake atuambie kama nitaendelea ama nitafikisha hapo.
Mapasta wote wa Ark of Apostles ambao wamekuwa wakihudumu na Winnie Wairimu. Niseme ya kwamba amekuwa mwaminifu, amekuwa tumemtesti, tumekamwangalia, tukaona ni mtu ambaye anaweza vumilia na anaweza hii kazi ya Bwana. Kwa hivyo hii karatasi nataka kuisoma ikiwa kama ni kuomba bishop wetu ambaye anaenda kumwagia mafuta akubali, maana yeye atakuja katika ofisi yetu. Kwa hivyo sisi kama mapasta tunataka kumkaribisha na kuomba mtumishi wetu kaweza kumwagia mafuta. Nitasoma tu na Kizungu ile ambavyo imeandikwa na itakuwa vizuri. Today, 25th January 2026, is a very special day in the ministry of Ark of Apostles Church. It's the day that we bishops, apostles, pastors, church leaders, and entire family of Ark of Apostles Church are here to witness the ordination and commissioning of Winfred Wairimu Ngamau as pastor of this church. Presiding minister say, I now ask the following minister to present the candidate. Sasa ni mimi Pastor Karari, sasa nampeana. On behalf of the pastors, church leaders and family of Ark of Apostles Church, I present this anointed servant of God. Si hapo haki tupige tu makofi kidogo. Asante. Asante, asante. Wacha nirudie hapo tena. On behalf of the pastors, church leaders, and the family of Ark of Apostles Church, I present this anointed servant of God to be ordained and commissioned to the office of the pastoral minister in the church. Asante kwa sababu ya kupokea hiyo. Church of the Jesus Christ under the auspices of Ark of Apostles Church, we have found Winfred Wairimu Ngamau to be a godly life and sound learning, and believe that she is duly called to serve God in this ministry in his capacity as a pastor. Kwa hivyo may God bless you.
Kumaanisha umeniruhusu nimteue kama wachungaji.
Nimekuruhusu umuteue.
Amen. Katika Ark of Apostles tunakuaga na Pastors Council, na mimi ndio chairman, Pastor Maingi ndiye naibu wa mikutano ile tunakuwa nayo. Secretary wetu anakuaga Reverend Cairo na treasurer anakuaga Winnie. Coordinator wetu ni Pastor Faith na pamoja na Miriam na wale tunakuaga na wao. Na katika hiyo kikundi ndio wameniruhusu niweze kumteua mchungaji, na hiyo mngepiga makofi mazuri. Sasa kuna commitment hapa ninataka kusomea Winnie akiwa amesimama na usimamizi wake, ndiye anisikize vizuri kile ambacho nitasoma. Ukienda nyumbani utaipitia, maana ni yako, alafu leo leo utaniwekea sahihi hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ark of Apostle Church, Commitment to the Ordination Church by Pastor Winfred Wairimu Ngamau, Ark of Apostle Church, 25th January 2026. Here am I, here am I. Before the Almighty God, Father, Son, and the Holy Spirit, before His holy angel, before my spirit, conferring our mentors, before congregation of Ark of Apostle Church and the body of Christ, I, Winfred Wairimu Ngamau, stand this today in the holy fear and reference of declare of the following commitment as a servant of the Most High God. Number one, commitment to the call of God. I accept that my ordination is not a human Will no ambition, but divine commissioning established by the council of heaven. I recognize that I did not choose myself, but God chose me. I appointed me and entrusted me with the sacred office. John 15 verse 16, Hebrews 5 verse 4. I embrace the full responsibility of being set apart as a pastor in the house of the Lord. I understand that this call demands my life, my time, my strength, and my total obedience to Christ. Commitment number 2. I commit to study, meditate upon, and live by word of God. I'll preach it faithfully, rightly dividing the word of truth without compromise or distortion. 2 Timothy 2:15. I'll preach not for the applause of men, kufurahisha wanadamu, but for the transformation of life, kubadilisha wanadamu. I will speak as one said, not as hired. Ndũgũtungata ta mũndũ wa gũkomborwo.